Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ni mwendelezo wa darasa zetu kama ilivyo ada yetu, tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na afya zetu, lakini pia maisha yetu kwa ujumla. Katika darasa yetu ya leo tutazungumzia hatari na madhara ya kitu kinachoitwa as-sihrul maakul. As-sihrul maakul maana yake ni uchawi wa kulishwa. Uchawi huu upo na una madhara makubwa katika afya ya mwanadamu, lakini pia katika maisha yake kwa ujumla. Tunaposema as-sihrul maakul, yu'rafu bi annahu as-sihru alladhi yatimu an tariqi al-akli, unajulikana kama uchawi ambao unatimia pindi unapofanywa kwa njia ya chakula. Wayasilu ila almaidat, na mwanadamu akishalishwa uchawi huo unakwenda moja kwa moja mpaka unafika katika ule utumbo wa chakula. Wayastaqiru baina almaidati wal am'a, na unakwenda kutulia kati kati ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Wayusabibu sihru almaakul maradhun amu fi kulli anhai aljismi, na uchawi wa kulishwa huwa unasababisha maradhi na maumivu katika maeneo yote ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Yaani vyanzo vingi vya maradhi yanayomsibu mwanadamu huanzia ndani ya tumbo. Na ndio maana kitaalamu tunaambiwa mtu anapolishwa uchawi, cha kwanza kabisa tusabibu maradhun amun fi kulli anhai ljismi, uchawi huo unakwenda kusababisha maradhi na maumivu katika maeneo mengine ya mwili. Lakini pia uchawi wa kulishwa yusabibu fukudanu shahiya, huwa unasababisha kwa mwanadamu kukosa appetite, hamu ya chakula. Wayusabibu maradhu sirtani hatta alwafati, mtu aliyelishwa uchawi wakati mwingine ule uchawi unaweza ukamsababishia maradhi ya saratani, akapata kansa ya utumbo na hatimaye kufa kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza akakosa appetite, hamu ya chakula, anapelekwa hospitali, anafanyiwa check up, hana malaria, hana typhoid, hana UTI, hana minyoo, hana tatizo la kibaiolojia la kiafya, lakini hamu ya kula anakuwa hana kabisa. Haya ni miongoni mwa madhara yanayosababishwa na uchawi wa kulishwa. Wakad yastamiru lisanawatin hatta yatimu ilaji almaridh an tariqi ruqyati alshar'iyya au aladwiyati almashru'a. Uchawi wa kulishwa unaweza kuendelea kuweko na kuishi ndani ya mwili wa mgonjwa mpaka pale atakapopata mtaalamu wa kumtibu, imma amfanyie visomo vya ruqya, ruqya za kisheria, au ampe dawa zinazokubalika kisheria. Lakini kama hakupata mtaalamu madhubuti anayeweza kumrogoroa, uchawi wa kulishwa utaendelea kuwekwa katika mwili wake, lakini mwisho wake kabisa unaweza ukamsababishia kifo. Waqad yastamiru sihru almaakul fi albatn wala yakhruju minha liiddati a'wam, Uchawi wa kulishwa unaweza ukabakia kuweko ndani ya tumbo kabla ya kuenea katika maeneo mengine ya mwili kupitia blood stream, zile njia za damu. Unaweza ukabakia kuweko ndani ya tumbo na usitoke kwa miaka mingi tu, mimma yusabibu alaman shadida lilmaridh, jambo ambalo linaweza likasababisha maumivu makali kwa mgonjwa. Hii ni hatari ya uchawi wa kulishwa. Lakini uchawi wa kulishwa unafananaje? Ili hata utakapopewa dawa, utakapotoka ule uchawi ujue kwamba kwa alama hizi, kwa dalili hizi, mimi nilikuwa nimerogwa uchawi wa kulishwa. Tunaambiwa ajinatun tushbihu shaham, endapo utatoka huu uchawi wa kulishwa unafanana na kama vile unga wa ngano uliofinyangwa, unga wa ngano uliofinyangwa unaofanana na jinyama la mafuta. Wayamilu ila launi al-asfar, na jinyama hilo la mafuta linaelekea kuwa na rangi ya njano hivi, jinyama la mafuta lenye rangi ya njano. Kwa hiyo utakapopewa dawa na ukaona umejisaidia, ima kitu kinachofanana na nyama la mafuta ambalo linapata rangi ya njano, basi jua kwamba wewe ulikuwa umefanyiwa sihrul maakul. Lakini leo nitataja dalili takriban 12 au zaidi ya 12. Ukijigundua kwamba wewe una moja miongoni mwa hizi dalili, basi jua kwamba wewe umefanyiwa asihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Dalili ya kwanza ambayo ukiiona unayo, basi wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa, kathratul ghazat fil batni, ni kuwa na gesi nyingi ndani ya tumbo. Tumbo lako linakuwa linajaa gesi, lakini unakwenda hospitali huna cha typhoid, huna cha amiba, huna cha minyoo, hauna maradhi yoyote ya kibiolojia, huna hata ulcers, maradhi ya madonda ya tumbo, huna uumi wewe, lakini tumbo linajaa gesi. Ni moja miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Dalili ya pili, khurujun raihatun karihatu min almaida an tariqi alfammi, ni kutokwa na harufu mbaya kupitia mdomoni, lakini harufu hiyo haitoki hapa mdomoni, inaanzia tumboni. Ule mvuke ule kutoka tumboni kupitia mdomoni, harufu inakuwa ni mbaya sana. Ukisema mbele za watu, basi watu wanaweza wakasambaa kwa ubaya wa harufu inayotoka kwenye kinywa chako. Ni harufu ambayo inaanzia tumboni. Kwa nini? Kwa sababu umefanyiwa asihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Sasa mtu kama huyu hata akipiga mswaki khamsa marat bil yaum, apige mara 5 kwa siku mswaki, ile harufu haiwezi kuondoka kwa sababu haitoki kinywani bali inatoka tumboni. Hii ni dalili ya asihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Lakini dalili ya tatu, adamu raghbati fil akli, ni kuto kupenda kula, unachukia chakula, ni dalili ya uchawi wa kulishwa. Lakini dalili ya nne, almailu ila naumi ala albatni, mtu hupendelea kulalia tumbo. Yeye hapendi kulala ubavu au kulala chali, yeye anapenda kulalia tumbo, analala kifudifudi. Ukimwona mtu anapenda kulalia tumbo, analala kifudifudi, basi huyo ana moja miongoni mwa dalili zinazoonyesha amefanyiwa asihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Lakini pia dalili nyingine, yara almaridhu athna almanam annahu yasqutu min makani ali, mgonjwa atakapolala kama kafanyiwa uchawi wa kulishwa, basi ndoto zinazomuijia atakuwa anaota kaannahu yasqutu min makani ali, kana kwamba anaporomoka kutoka zile sehemu za juu. Na mara nyingi wallahi, kwa mtu anayeota anaporomoka kutoka sehemu za juu, ima anaporomoka kutoka mlimani au kutoka kwenye mti au kutoka ghorofani, basi mara nyingi sana mtu huyu anaweza akaporomoka kiafya kama atakuwa amefanyiwa uchawi wa kulishwa kwa kukusudiwa maradhi, anaweza akaporomoka kiafya. Lakini pia anaweza akaporomoka kiuchumi kama aliyemroga amemkusudia uchumi. Lakini pia anaweza akaporomoka kimahusiano kama aliyemroga amemkusudia mahusiano. Lakini pia hili linaweza likafanyika kwa njia ya uchawi wa kulishwa. Na ndio maana tukasema tumbo ndiyo mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya matatizo yanayomsibu mwanadamu, iwe kwenye afya au kwenye maisha yake mengine kwa ujumla, chanzo chake ni tumboni. Lakini kama ni mwanamke, dalili nyingine, tashuru alaman shadida fi fatrati daurati shahriya, anaweza akahisi maumivu makali katika kile kipindi cha hedhi. Anapoingia katika menstruation cycle, anaweza akapata maumivu makali sana. Anachekiwa hospitali, hawaoni tatizo la kibiolojia. Pia hizi ni dalili za uchawi wa kulishwa. Lakini dalili nyingine, al-ahlamu allati yaraha ghaliban ma yatahaqqaq. Aliyefanyiwa uchawi wa kulishwa mara nyingi ndoto anazoziona huwa haziwi ni za kweli. Na kesi kama hizi tumezipokea sana katika ofisi yetu. Mtu anakuja anakwambia, shekhe, zamani mimi nilikuwa nikiota ndoto hutokea mambo kweli, lakini siku hizi mimi ninapoota mambo hayawi kweli, ndoto zangu zinakuwa ni za urongo tu. Kwa nini? Kwa sababu kafanyiwa asihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Uchawi wa kulishwa utakufanya wewe uote, lakini zile ndoto ambazo sio za kweli. Lakini dalili nyingine, shuuru dhiqi inda tanafus. Mtu alolishwa uchawi huwa anahisi dhiki pale anapopumua, anapumua kwa shida sana, mapigo ya moyo yanaweza kwenda kasi, pumzi kukatika. Hii ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyu kafanyiwa uchawi wa kulishwa. Dalili nyingine, sawadu fil wajhi, uso kubadilika kuwa mweusi. Alikuwa ni mtu mwenye nuru, ghafla nuru inapotea, anakuwa mweusi kiasi kwamba mtu yote akimtazama anamuona yuko tofauti kabisa. Lakini weusi kwenye uso mara nyingi huwa unazidi pale anapofanyiwa ruqya. Akisomewa ile ruqya ya kisheria, weusi huwa unaongezeka. Hii ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha ya kwamba mtu huyo amefanyiwa asihrul maakul. Uchawi wa kulishwa mara nyingi huwa unasababisha alaman shadida fi asfali mantaqati dhahar, maumivu makali huku chini ya mgongo, huku sehemu ya kiuno huwa inasababisha maumivu makali sana, uchawi wa kulishwa huo. Lakini wakati mwingine uchawi wa kulishwa unaweza ukasababisha miguu kuvimba, anakwenda kutazamwa figo ziko sawasawa, hana tatizo la ini, lakini miguu inavimba. Wakati mwingine anaweza kupata maumivu ya miguu, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba mgonjwa huyo atakuwa amefanyiwa asihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Lakini uchawi wa kulishwa unaweza ukamsababisha mtu kujiona kuwa ni mzito na kuwa mzembe na kupenda kulalalala mara kwa mara, hata kama ndio amemaliza kulala tu, ghafla tena usingizi unamchukua. Hizi ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha mwenye alama hizi ya kwamba amefanyiwa uchawi wa kulishwa. Lakini vile vile dalili nyingine, yazdadul ghithyan, hali ya kichefuchefu inaweza ikaongezeka, na hasa hasa anapofanyiwa visomo vya ruqya. Kichefuchefu ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyu kafanyiwa uchawi wa kulishwa. Na dalili nyingine, anaweza akahisi kuna vitu vinacheza ndani ya tumbo, kama vile mama mjamzito, mpira si mpira, mnyama aliye na uhai ndani ya tumbo si mnyama. Kwa mtu yeyote anayehisi kwamba kuna vitu vinacheza ndani ya nyumba, ni dalili inayoonyesha kwamba amefanyiwa uchawi wa kulishwa. Lakini pia wakati mwingine mtu aliolishwa uchawi inaweza ikamwijia dalili alkawabisul mustamirra wal ahlamul muzaija, zile ndoto za majinamizi na ndoto zenye kutisha. Kulala kwake inaweza ikawa ni shida kabisa. Akilala kuna dude linamwijia, linamkaba, anapiga kelele, na huenda alolala jirani yake anaweza akazisikia zile kelele. Anajitahidi kutaka kujiokoa lakini hawezi. Ni dalili ya kulishwa uchawi. Ndoto za kutisha ni dalili ya kulishwa uchawi. Lakini pia miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba mtu kafanyiwa uchawi wa kulishwa, Ru'yatu bil hayawanati ni kuota zile ndoto za wanyama, wanyama wanaotembea kwa miguu yao, lakini pia wanyama wanaotambaa. Wanyama wanaotembea mfano wa ng'ombe, mfano wa simba, mfano wa nyati, chui, unakimbizwa na wanyama, uchawi wa kulishwa huo. Lakini unaweza ukaota wanyama wanaotambaa, mfano majoka yanakukimbiza, wakati mwingine yule nyoka anakugonga, na tulieleza katika video iliyotangulia, ukigongwa na nyoka kwenye ndoto ni dalili inayoonyesha kwamba wewe umeshaingiziwa zile sumu za kichawi. Sasa nini cha kufanya ndugu mtazamaji? Tumekuandalia dawa hapa inayoitwa Bompoda. Dawa hii ni kiboko sana kwa ajili ya kubatilisha huu uchawi wa kulishwa. Dawa hii ukiipata, cha kwanza utaandaa maji ya lita 5. Unaweka maji ya lita 5 kwenye sufuria, mimina dawa yote hii, ichemshe mpaka iwive. Ikishawiva ichuje vizuri. Utakapoichuja imepoa, asubuhi kunywa glasi moja, mchana kunywa glasi moja, lakini pia wakati wa kulala kunywa glasi moja. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa muda wa siku 7 utaanza kuyaona matokeo. Unayaona vipi matokeo? Cha kwanza kabisa, utakapokwenda kujisaidia, jaribu kujisaidia kwenye choo chenye thinki ili ushuhudie nini kinachotoka. Unaweza ukatoa ajsamun ghariba maa alburaz, viwiliwili vya ajabu ambavyo vitaambatana na kinyesi. Tena wakati mwingine vinaweza vikawa vina uhai. Mfano, unaweza ukatoa jinyama la mafuta lenye rangi ya njano, lakini likiwa na uhai, likiwa na harufu kali kabisa. Sasa uendelea kutumia dawa kwa sababu lazima upatiwe kopo tatu hizi. Kopo ya kwanza unaanza kuyaona matokeo, lakini kopo ya pili inaanza kurekebisha kile ulichokuwa unahisi miongoni mwa maumivu pamoja na dalili ambazo unaziona wakati umelala zitaanza kutoweka, na ile kopo ya tatu inakwenda kumaliza kabisa matatizo. Kwa hiyo dozi ni kopo tatu, na mahala popote tutakusafirishia. Kwa wale ambao wanakaa nje ya nchi tutawasafirishia kwa njia ya DHL, lakini kwa wale ambao wako ndani ya nchi tutawasafirishia kwa njia ya mabasi. Na mzigo kama utapotea, jukumu litakuwa ni letu sisi. Tutatuma kwa mara nyingine mpaka tuhakikishe umepokea mzigo wako. Lakini pia tunaweza tukakuambatanishia na mafuta haya ya suluhisho. Mafuta haya ya suluhisho yanaondosha zile athari ambazo zinasababishwa na uchawi wa kulishwa. Lakini kwa sababu uchawi wa kulishwa unamfanya mwanamume kushindwa kuperform vizuri katika tendo la ndoa, kwa sababu ni uchawi unaokaa tumboni, na mara nyingi mtu ambaye kafanyiwa uchawi wa kulishwa anakuwa hana nguvu za kiume. Pia tutamwambatanishia na hii dawa inayoitwa Supernatural Shoe Polish. Lakini pia akina mama ambao wanafanyiwa uchawi wa kulishwa, mara nyingi sana siku zao za hedhi huwa zinapishana, wanakosa ladha ya tendo la ndoa, lakini pia wanahisi maumivu wakati wa tendo la ndoa na huenda wakapata uvimbe ndani ya tumbo. Pia tutaambatanishia hii dawa Supernatural Shoe Polish. Dawa zote hizi tutakutumia na tutakupa maelekezo namna gani unatumia, na ukizitumia kama tutakavyokuwa tumekuelekeza, tunaamini kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kufanikiwa. Na uzuri sisi tunapokuwa tumekutumia dawa zetu, tunakuweka katika faili la wagonjwa kuhakikisha mpaka unatibiwa na unapona na maradhi na dalili zote unazoziona zinaondoka. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata dawa hizi, wanaweza kutupigia kwa namba zilizoko katika skrini yako hiyo ya simu. Tumeweka namba zetu hapo. Kwa watu wa nje wanaweza kututafuta kwa WhatsApp, lakini kwa walioko ndani ya nchi hii ya Tanzania wanaweza wakatupigia kawaida. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.